Alfie Mutua awasalimie, sio?
Bwana asifiwe. Mwene Moseo William Ruto. Tukamlete hapa Uhuru Kenyatta wakati kulikuwa na wave ya NASA. Watu wakasema NASA Mutua, NASA Mutua, nyinyi mkanipigia kura nikawa NASA. Nikarudi kama gavana wenu. Sasa wakati Uhuru Kenyatta alinipigia simu akaniambia niingie Azimio, mimi nikatii kwa sababu nilikuwa ni mtu nimemuunga mkono kwa muda mrefu. Lakini pale Azimio nikakuta ni club ya watu wachache. Kwanza walikuwa na ukora. Wakati tulienda kule KICC kufanya ile document, wakati tulienda kusign document, my secretary general alipoenda kusign kwa mkutano ya watu wengi, akakuta ya kwamba ile document haikuwa document, ilikuwa empty karatasi tupu bila kitu. Akaambiwa wewe weka sahihi. Nikauliza ni kwa nini tunaweka sahihi document ambayo iko tupu? Nikaambiwa ni kwa sababu tunataka kufix Kalonzo. Tunataka Kalonzo aingie Azimio tumfinyie ndani. Kalonzo aliposema anaingia Azimio, aliambiwa ya kwamba atakuwa deputy president. Ile document tuliandika, tukasikia wameipeleka kule Registrar of Persons. Kumbe ile document walipeleka ilikuwa document sijaiona. Nikaita press conference tukakataa. Tukaambiwa tuandike ingine. Tulipoandika ingine, ile tuliandika wakakataa kutupatia. Wakasema watatupatia siku ingine, mpaka leo sijaiona. Nikaona hii nyumba iko na ukora. Nikaanza kujiuliza vile William Ruto anauliza, kama wanaweza chezea viongozi, kama wanaweza kuwa watapeli kwa viongozi, na je kwa wananchi si watawamaliza? Mimi nikaionea 18. Nikaongea na Kalonzo Musyoka, nikamwambia hii nyumba iko na kasoro. Kalonzo akaniambia hapana, hapa niko sawa. Mimi nikatoka nikaenda nikamwona William Ruto. William Ruto nilipomuona, jambo la kwanza kuniuliza, hakuniuliza unataka cheo gani, hakuniuliza unataka kazi gani, aliniuliza watu wa Ukambani wanataka tuwapatie nini. Tukakaa chini na yeye kwa sababu yeye ni mtu wa bottom up. Tukaandika miradi ya maji Ukambani kutoka Kibwezi huko mahali imeishia mpaka upande wa Machakos kupita mpaka Kitui mwisho. Tukaangalia barabara, tukaangalia vijana wetu wanapata kazi namna gani. Akasema lazima akina mama wapate pesa ya kufanya biashara, vijana wapate kazi ya kufanya biashara. Tukaandikana. Akaniambia ukiingia kwa serikali tutafanya kazi na wewe. Mimi nikakubali, hata akanipatia cheo kubwa. Akasema utaingia, tutafanya kazi na wewe katika nchi yetu ya Kenya. Mimi nikaona afadhali hapo kwa Ruto badala ya pale pengine mahali nimechengwa. Isitoshe, ni mwezi tubudhitwe. Ni mwezi tubudhitwe. Kalonzo Musyoka ethitwe Deputy President 2013, 2017, ewa akeke interview. Aikula wai wita wata. We miaka yana. We betisiana. We siana siana. Kwa tunenge list ya sindu waika. Ilo adhukumia serikali ni kwa tutabie wekiata takana ka school tikibuthia. Mutua ni bau mandunja matena ndaye nye naumie nundu bandu bauti baseo. Nye tiokie bata mungamia Raila koneno. Tiwo tumutie nundu pau andu asuna ku. Unajua hao niliwauliza, mimi nilifanya average ya hesabu, nikaangalia running mate wetu Gachagua na Ruto, nikafanya average ya miaka yao nikaona ni 55 years. Nikafanya running mate wa pande nyingine na huyo mtu akitendawili, nikafanya average ya miaka yao nikaona ni 78 years. Nikaona ni watu wanapaswa kupata ile pesa ya wazee. Hii Kenya inataka kijana mwenye nguvu ya kufanya kazi kama Ruto. Wangapi wanasema wanataka Ruto? Wangapi wanasema Kenya inataka kijana kama Ruto? Ni wangapi wanasema wanataka kijana kama Ruto? Na Ruto nikamwambia Wewe kwa serikali yako tutaifanya chap chap, si ndio? Tutaifanya nini? Nataka kuuliza hivi. Kalonzo, nasikia wameenda kumwongelesha jana usiku. Wametuma Gideon Moi aende ambembeleze. Na kwa sababu Kalonzo alionekana leo asubuhi akizunguka akijiongelesha, ameshikwa na roho. Anaweza danganywa arudi Azimio. Nendo mkuli ambaye Kalonzo akachoka numbesu ingi nundu akwa mafikira nitumwatie bau. Nitumwatie bau. Kalonzo akirudi Azimio anarudi peke yake, si ndio? Wangapi wanasema akienda Azimio anaenda peke yake? Wangapi wanasema anaenda peke yake? Tigo? Nimesema asante sana. Mungu awabariki, na mimi mtanishika mkono nikiwa na ndugu yangu hapa na Maliti na wengine tukiwa Kenya Kwanza. Thank you very much.
Haya, tuko na muungwana anaitwa Mubango.
Mubango, asante sana. Leo ni leo, asemaye kesho ni Your Excellency Deputy President. Sisi watu wa Machakos tuko na furaha tele, umetutembelea. Mimi kama kijana yako nimefurahi sana na kuwelcome hapa Machakos, si ni sawa sawa? Wangapi wamesema karibu Your Excellency? Ya pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka nishukuru wewe kwa ile maendeleo umenipatia hapa Machakos. Nikiwa MP Machakos Town, mimi ndio nimepata maendeleo mingi sana kwa sababu umenipatia barabara mingi, pia umenipatia University ya Machakos University. Nimefurahi saa hii umesema utatujengea barabara ya kutoka Machakos Girls kwenda Kusiomuomo, kwenda mpaka Lita, kwenda mpaka Ngelani, mpaka huko Iveti Hills. Pia ile ingine nakuuliza kwa sababu hakika wewe ndio utakuwa the fifth president. Ile ingine nitakuuliza ni barabara ya kutoka Makaveti kwenda Changala kwenda Ione, hiyo iko pande ya Kalama. Your Excellency, usiwe na shaka, you are becoming the fifth president of Kenya. Hawa Wakamba wamekubali wewe. Ya mwisho, hawa Wakamba wamepigia huyo mtu wa kitendawili mara mingi sana na wamechoka. Hiyo mzigo wamebeba, wamechoka. Sisi tunasema kitendawili aende huko Mbondo. Tumehuzunika sana vile ametesa Kalonzo Musyoka. Ati mtu ambaye alikuwa vice president wa Kibaki miaka 5, mtu alikuwa running mate wa Tinga, huyo Tinga miaka mara mbili, 2013 na 2017, ati anaambiwa aende afanye interview, na yeye akakubali akaenda interview. Imagine hao watu wakapatia Kalonzo Musyoka number 3 out of the interview. Hiyo ni madharau, semeni madharau. Sisi Wakamba tumetosheka na huyo mtu wa kitendawili. Ya mwisho kabisa, hii serikali inatengenezwa na William Samoei Ruto. Sisi Wakamba tuko ndani. Kama Munyaka ako ndani, Alfred Mutua ako ndani, Johnson Muthama ako ndani, kina Nimrod Mbai ako ndani. Hata juzi juzi Gavana Mutua amekuja na Maleti, si ndio? Kwa hivyo hatutakuwa na shaka, tutakuwa ndani ya serikali. Mwisho ndi kwa Kikamba kama nikaka na kavi kinjeza maisha kikakotangwe Munyaka.